Kisa kimoja cha maisha yetu yalivyo mafupi na hatari zilizotukabili. Maisha yetu yote yamebebwa na ndoto ya kijana mmoja. Aliota yuko usingizini, amelala akaota yuko kwenye msitu mkubwa anatembea. Mara akasikia vishindo nyuma yake, akizunguka akaona simba anamfukuza. Yule simba mbio zake bila shaka atamfikia huyu kijana. Kila anavyokimbia simba yuko karibu. Kwa bahati mzuri akaona mti umefungwa kamba inaning'inia. Yule kijana akasema hiki ni kisima. Akairukia ile kamba na kweli ilikuwa kisima. Akashuka nacho chini, simba akifika hawezi tena kumfikia. Lakini yuashuka chini akasikia kiumbe cha hema na sauti ya nguvu sana. Akimwangalia ni nyoka amefungua mdomo. Subhanallah. Juu simba, chini nyoka anamsubiri, amefungua mdomo wake. Yule kijana akazuia kamba ile, akafunga breki, akasubirisha ili simba akate tamaa ende zake. Kwa muda mrefu akashikilia, akaona sahihi huyu simba hayupo tena, ashakata tamaa, amekwenda. Akainua macho kuangalia, kaona kuna panya wawili, mmoja mweusi mmoja mweupe, wanakula ile kamba, wanatafuna. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi, kuisha sasa. Manake wakimaliza kukata hii kamba, kutafuna kamba, mimi nitaangukia kwenye mdomo wa nani? Wa nyoka, kwenye kinywa cha nyoka. Sasa plan B nifanye nini? Labda nijaribu kuanza kushika hizi kuta za kisima. Kwa uoga peleka mkono na nguvu, akigusa ule ukuta ukatoboka, asali ikatoka ikamwagikia usoni. Akifanya hivi tamu, akajisahau, akaanza kula asali yake. Piga asali, piga asali, na wale panya wanatafuna. Walipomaliza kamba, akaangukia ndani ya mdomo wa nani? Ndoto hii ilimtisha huyu kijana, akaamka usiku, hakungojea swala ya alfajiri, akamrakia imamu, niambie kuhusu hii ndoto. Ndoto hii imamu akamwambia, wala haitishi, ni maisha yako yalivyo mafupi. Yule simba ni mauti yanakufukuza, lakini yule nyoka chini ni kaburi linakungojea, kwamba wewe huna budi, mwisho utaingia wapi? Kaburini. Lakini ile kamba ni umri wako utakaoishi miaka 50, 60, 70, 100, ni ile kamba ile ilivyo ndefu. Lakini wale panya, mweusi ni usiku, mweupe ni mchana. Kila mchana ukiingia unapunguza nini? Umri wako, unakula umri wako. Kila usiku ukiingia masaa 12 yanafanya nini? Yanakatika katika umri wako. Ikipambazuka masaa 12 yana. Kwa hivyo mchana na usiku unakula ule umri wako mpaka ikifika muda umemaliza, kamba ishakatika, wewe watatangulia ndani ya nini? Ya kinywa cha nyoka. Kwa hivyo haya ndiyo maisha yetu, na maisha haya hakuna jambo lenye kutusaidia ila kwa wingi wa kufanya ibada. Tujipe fursa kila siku kuwa na muda wa kukaa japo dakika 10 uweze kumtaja Allah tabarak wa taala. Jamani, haitaki mwanachuoni kusema subhanallah au yahitaji mpaka shekhe? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wasallam. Maneno mafupi haya, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman. Maneno mawili mepesi katika ulimi, lakini yana uzito katika mizani yako siku ya Kiyama. Ile fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, inaongezwa sana na haya maneno mawili mafupi. Nini? Habibatani ila rahman. Wakati ukiyasema Allah anayapenda, we ukijua unasema jambo la mfurahisha Allah, we wafikiria utapata radhi mara ngapi? Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim. Maneno mafupi. Wewe huimba nyimbo hata maana yake nyingine hujui, si ndio? Pengine nyingine matusi, pengine nyingine za jenga chuki, pengine na kila ikiwa ina maneno mabaya ndo waongeza volume, majirani wote waisikie. Kwa nini wewe usifanye mawasiliano ukamsikizisha Allah maneno yake mazuri? Badilika.
Kwa sababu huu muda unaenda. Ingekuwa twajua limit kwamba mimi mpaka nifike 80 ndio nitakufa, lakini na watoto pia wafa, au sio? Ni wangapi tumezika watoto wetu? Ni wangapi tumewazika wadogo zetu? Ni wangapi tumezika marika yetu? Kwa hivyo siri ni kwamba haijulikani, licha kwamba ni kitu ambacho hatuna hesabu yake, na vile vile hatujui ni wakati gani kitatufikia. Lazima Ramadhani imekuja kutufunza sana kuhusu ibada.